Miundombinu ya barabara imekuwa kiungo muhimu sana kwa ustawi wa jamii ya eneo fulani, kiuchumi na hata kijamii. Uchumi wa wananchi wa eneo lenye miundombinu bora ya barabara huwa tofauti sana na eneo ambalo miundombinu yake si bora. Eneo lenye miundombinu bora ya barabara, mara nyingi uchumi wa wananchi wake kuanzia mtu mmoja mmoja huimarika zaidi kuliko eneo lenye miundombinu hafifu. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha miundombinu ya barabara kwa viwango tofauti, huku lengo likiwa ni kuinua uchumi wa wananchi wa wilaya ya Chunya na hatimaye uchumi wa taifa. Wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA wilaya ya Chunya ndio wenye dhamana ya kuhakikisha miundombinu ya barabara inaimarika kulingana na maelekezo ya serikali, kwani ndio wanaotoa fedha za kujenga miundombinu ya barabara hizo. Kwa niaba ya meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA wilaya ya Chunya, Mhandisi Burhan Namanje amesema pamoja na urefu wa mtandao wa barabara wanazohudumia katika halmashauri ya wilaya ya Chunya, wanaishukuru serikali ya awamu ya sita kwanza kuendelea kuleta fedha za ujenzi wa miradi ya barabara, lakini pia kuongeza bajeti kutoka milioni 700 na sasa bajeti ya ujenzi wa barabara ya wilaya ya Chunya ni bilioni 2.3. Pamoja na shukrani hizo, kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Chunya Mhandisi Namanje ametaja barabara mbalimbali zilizopata fedha na zingine zimetengenezwa huku zingine zikiwa katika hatua mbalimbali za utengenezwaji.
Wilaya ya Chunya tuna bajeti ya bilioni 2.2. Hili ni ongezeko. Miaka kama mitatu minne iliyopita tulikuwa tunapokea bajeti ya milioni 700 ambayo yenyewe ilikuwa inatoka katika mfuko wa barabara ambao ni road fund. Baada ya Mheshimiwa Rais kutuongezea bajeti ambayo ni bajeti kutokana na mfuko wa jimbo na bajeti na hela nyingine ambayo itoka kutokana na tozo za mafuta, ambayo jumla ya Chunya tumeongezewa, maana tumeongezewa bilioni 1.5, ambayo kwa ujumla bajeti yetu kwa saizi kutoka milioni 700 maana imeongezeka mpaka kufikia bilioni 2.2. Milioni 700 ni mfuko wa barabara road fund, bilioni 1 maana ni hela ya tozo, alafu milioni 500 ni mfuko wa jimbo ambao tunapata kila mwaka. Mujibu wa TARURA wilaya ya Chunya tunahudumia jumla ya kilomita 580.49 ndo ambazo network mzima ambazo tumeshaisajili ambayo ipo katika network yetu ya TARURA yote ambayo tunaihudumia. Katika network hii tuna jumla ya kilomita 5.5 ni kilomita za lami ambazo nyingi zipo hapa Chunya mjini. Zinazobakia maana yake ni barabara ya changarawe na barabara ya vumbi. Lakini saizi barabara za vumbi, barabara za changarawe almost tuna zaidi ya kilomita 100 mpaka saizi, na bado tunaendelea kuongeza kadri ya pesa tunavyoendelea kupata katika kupitia mifuko yetu tofauti tofauti. Toka tuanze kupata hela za mfuko wa jimbo mpaka saizi almost ni miaka, saizi tunaingia mwaka wa 3 kutoka tuanze kupokea hela za mfuko wa jimbo, ambayo hela za kwanza tulijenga barabara ya Lualaje kwa urefu wa kilomita 13, kalavati sehemu ambazo zilikuwa zinasumbua sumbua. Nafikiri saizi Lualaje kumfunguka kutoka Lupa mpaka Lualaje kunapitika vizuri, ambayo barabara yote ina urefu kutoka Lupa mpaka Lualaje ina urefu wa jumla kilomita zaidi ya kilomita 30. Kwa hiyo maana tumeshafungua zaidi ya kilomita 15, maana inapitika kwa changarawe. Saizi inapitika vizuri. Awamu inayofuata ya pili yake tulipata tena hela milioni 500 ambazo zenyewe tulienda kutengeneza barabara ya Ifumbo ambayo tulitengeneza kilomita 10. Tulitengeneza kilomita 10 ambao mradi ulikuwa ni mwaka jana. Hela nyingi ambayo tulipata tena awamu inayofuata ambayo ni mwaka huu, tulikuwa na miradi miwili kwa mfuko wa jimbo, ambayo mradi mmoja ilikuwa ni barabara ya Malangamilo ambayo kwa urefu ilikuwa ni urefu wa kilomita 8 kwa kiwango cha changarawe, na pesa nyingine ilikuwa ni kujenga box culvert ambayo thamani yake ilikuwa na kiasi cha milioni 100 kama 79 hivi, Ambayo ilikuwa ni kujenga box culvert kwa ajili ya kuconnect watu kutoka Chunya mjini kwenda kwenye ofisi ya mkurugenzi ambayo ipo kule kata ya Itewe. Barabara tupo saizi ni barabara ya hospitali ambayo ina urefu wa kilomita ina urefu wa mita 480 ambayo tunaijenga kwa kiwango cha lami. Mara ya kwanza ilikuwa na lami but ilikuwa imeharibika sana. Kwa hiyo ilifikia kipindi muda wake ule ile life span ya hii barabara ilikuwa imeshaisha. Kwa hiyo tukaona bora ni vizuri tuifumue yote ili tujenge katika kiwango kizuri zaidi saizi, ili ikae vizuri iweze kupitika ili watu waweze kupata huduma kulingana na hospitali yetu.
Safari ya kutoka Chunya kwenda Ifumbo na Ifumbo kwenda Chunya ilikuwa ni moja ya safari ngumu na zenye kutumia muda mrefu, changamoto ambayo ilisababishwa na ubovu wa barabara. Safari ya Ifumbo sasa kutoka Chunya mjini kwenda Ifumbo inaweza kutumia muda wa dakika 40 mpaka 60, huku aina yoyote ya gari inaweza kwenda na kurudi Ifumbo bila changamoto yoyote. Madereva waliokuwa wanatumia barabara ya Kiwanja Ifumbo awali na sasa wanashuhudia hali ilivyokuwa na muda uliokuwa unatumika kusafiri ukilinganisha na hali ya sasa.
Barabara ya Ifumbo kwa kipindi cha nyuma kabla haijatengenezwa, japo kwa kiwango cha changalawe, kipindi hicho ilikuwa haijatengenezwa hata kiwango cha changalawe, kwa kweli ilikuwa ni ngumu, ilikuwa inapitika kwa shida. Yaani ukiambiwa ruti ya Ifumbo, yaani unaweza ukawaza kwamba bora nikaenda hata Iringa au Morogoro, kulingana na mazingira ya barabara ya Ifumbo ilikuwa ipitiki kwa urahisi. Ilikuwa ni changamoto kwa kweli. Kwa kipindi cha nyuma, kwa asilimia kubwa kwa upande wa gari, kwa unaweza ukatumia hata masaa 2 au 3 kwenda tu, kwa sababu barabara ilikuwa na mawe mengi, alafu kona kali, lakini pia mashimo. Na kwa kipindi cha kifuku tulikuwa tugusi kwa sababu ilikuwa ipitiki kabisa. Gari ambazo zilikuwa kidogo zinahimili cruiser na gari kubwa tipa, lakini nazo kwa shida usipakie mzigo mkubwa.
Tunashukuru sana serikali kwa kutusaidia barabara yetu ya Ifumbo Chunya. Kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni barabara mbovu sana, ulikuwa unaweza ukatembea hadi masaa 3, lakini kwa sasa hizi serikali imetusaidia, unatembea dakika 40 mpaka saa 1.
Barabara ya Kiwanja Ifumbo iliyojengwa kwa fedha shilingi milioni 450 kutoka mfuko wa jimbo imekuwa msaada mkubwa kwa wananchi. Kupitia barabara hii, wananchi wa Ifumbo sasa husafirisha bidhaa zao kwa urahisi ili kuwafikia walaji wengine. Imerahisisha pia wananchi wa Ifumbo kufuata huduma mbalimbali za kijamii katika makao makuu ya wilaya ya Chunya pamoja na huduma zingine. Kwa niaba ya wananchi wa Ifumbo, diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Weston S. Mpila anaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa namna ambavyo inawatazama na kuwathamini wananchi wa wilaya ya Chunya, hususani wananchi wa Ifumbo. Mheshimiwa Mpila amesema kufunguka kwa barabara hii ya kuunganisha kata ya Ifumbo na makao makuu yameongeza fursa kwa wananchi wa kata yake na hata ongezeko la watu mbalimbali kutoka maeneo ya nje kuingia katika kata ya Ifumbo, jambo linaloongeza mzunguko wa fedha ndani ya kata ya Ifumbo.
Barabara yetu ilikuwa ni ngumu na ilikuwa haiwezi kupitika, lakini baada ya ile bajeti tunamshukuru Mungu tulipata fedha zilizofanya marekebisho karibu kilomita 10 za kutoka pale Makona mpaka Ifumbo. Kilomita zile zililimwa kwa kiasi cha fedha ambacho ni karibu milioni 500 hivi, milioni 500, na baadaye ukarabati ule ulihusisha pia upanuzi. Kwa kweli baada ya barabara kufunguliwa tumeona tija mbalimbali tunaziona. Kwanza mji kama mji umefunguka. Kwa hili kwa kweli tunawashukuru TARURA na walichokifanya, wamefanya kitu kikubwa na wamerahisisha swala la usafiri kwenye eneo tajwa. Hata ukarabati mwingine kutoka pale njia panda ya Kisumaini, walipokuwa wameishia zile kilomita za awali, wamepata marekebisho ya kawaida karibu kilomita 10. Katika kilomita 10, kilomita 7 zimefanya ukarabati kuanzia pale Kisumaini mpaka pale mpakani tunapopakana na kata jirani ya Ikukwa. Lakini tushukuru zaidi watu wa TARURA. TARURA wamefanya kazi kubwa, wamezisajili barabara na kuzifungua barabara za mtaani karibu kilomita 3 zimefunguliwa, na kwa kweli zimefanya mji uweze kuingilika kiurahisi na kutoka kufika kwenye maeneo yetu ya sokoni. Kwa kweli wananchi wanapongeza, wanaona namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inavyowajali, inavyowaona, na wamefanya mji wa Ifumbo uweze kuwa na muonekano mzuri. Tunapongeza sana na tunashukuru.
Barabara zilizojengwa kwa kiwango cha lami na kuwekewa taa maeneo ya makao makuu ya wilaya, kata ya Matundasi pamoja na kata ya Makongolosi na Bwawani, pamoja na kurahisisha usafiri nyakati za usiku, sasa zimeongeza fursa kwa wananchi wa kata tajwa. Uwepo wa barabara nzuri za lami na zenye taa kwetu Chunya ni fursa kwa kuwa wananchi wanatumia taa hizo kama mwangaza nyakati za usiku wakati wakifanya biashara ndogo ndogo ili kujipatia kipato. Wananchi wa wilaya ya Chunya kwa ujumla wao wanaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuipatia fedha wilaya ya Chunya ili kuboresha miundombinu ya barabara. Wananchi wa wilaya ya Chunya kwa pamoja wamesema watailinda na wataitunza miundombinu ya barabara iliyojengwa katika wilaya ya Chunya ili iweze kudumu kwa muda mrefu zaidi.
Mimi kwa ufupi namfurahia sana Rais wetu Mama Samia kwa kututengenezea hii barabara. Kwa kifupi, mimi ni mama mfanyabiashara, nauza samaki. Mara ya kwanza barabara ilipokuwa na vumbi ilikuwa sana inaniathiri kwa samaki zangu kupata vumbi, lakini saa hizi nilipopata lami samaki zangu ni imara jamani. Tunamshukuru sana Mama Samia, tunawashukuru wote viongozi wa hali ya juu jamani kwa kutuona sisi wakazi wa hapa Chunya kututengenezea hii barabara. Tunawashukuru sana viongozi. Hii barabara tuilinde, maana hii barabara ni yetu, pasiwepo na uharibifu yoyote ule wa kuifanya hii barabara labda pengine ikaharibika. Sisi ndo walinzi wenyewe.
Wameturahisishia kututengenezea barabara zetu za mitaa pamoja na barabara yetu kutoka posta kwenda hospitali ya wilaya. Hili tunashukuru sana uongozi wa wilaya Chunya. Kuhakikisha barabara hizi zinakuwa salama, nitajitahidi kulinda na kufuatilia ni nani anayeiasi Chunya hii na ikiwezekana kuhamasishana sisi kwa sisi ili tuwe mabalozi wa kuanza kuzilinda hizi barabara zikakaa salama siku zote.
Kujenga barabara ni hatua moja ambayo mara nyingi hutekelezwa na serikali, lakini ulinzi wa miundombinu ya barabara, jukumu hilo kwa kiwango kikubwa liko kwa watumiaji wenyewe. Hivyo Mhandisi Namanje anatoa rai kwa wananchi kuendelea kuilinda na kuitunza miundombinu hiyo ili iweze kudumu kwa muda mrefu.
Barabara hizo tunazojenga zote zina design ya kupita magari ya tani 10 ambayo tunazungumzia ma V8 hizi na gari zingine ambazo zinashuka hapo ya tani 10. Lakini wito ambao natoa kwa wananchi ni kwamba hizi barabara hazipokei uzito mkubwa sana ambayo tunazungumzia tani 10. Kwa hiyo maana yake tunaomba wananchi waendelee kuzilinda hizi barabara, wawe walinzi na wao watusaidie, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi. Na mipango yetu ni kuongea na mkurugenzi angalau tuweke mipango sawa jinsi ya kudhibiti magari yenye uzito mkubwa. Na vile vile na tumelichukua ile kama changamoto, kwa sababu kama hapa Chunya tuna kazi nyingi za madini, watu wanabeba marudio kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta wanabeba na magari ambayo yana zaidi ya tani 10 kwenda juu. Kwa hiyo maana yake tunachokifanya sasa hizi tunajaribu na sisi kuongea kwenye nani zetu za juu, kuangalia jinsi ya kuboresha angalau tuwe na barabara ambazo zinapokea uzito mkubwa zaidi. Angalau basi tukifika hata tani 20 au 25 hapo kidogo itakuwa afadhali ili kuondoa hizi changamoto.
Serikali ya awamu ya sita inaendelea kutekeleza jukumu lake la kujenga miundombinu mbalimbali ya barabara wilayani Chunya, ambapo mpaka sasa zaidi ya kilomita 100 za barabara ya Mbeya Tabora kutoka Mbeya mpaka Makongolosi imejengwa kwa kiwango cha lami. Barabara za mitaa zenye urefu wa kilomita 5 zimejengwa kwa kiwango cha lami na barabara nyingine nyingi zimejengwa kwa kiwango cha kokoto na nyingine zimefunguliwa na kazi bado inaendelea. Ni jukumu letu sote wananchi pamoja na viongozi kuhakikisha miundombinu yote ya barabara na miundombinu mingine kama vile miundombinu ya afya, shule, maji, umeme na miundombinu mingine ambayo imejengwa kwenye maeneo yetu kuilinda na kuitunza ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Chunya inajengwa na wanachunya wenyewe. Hivyo wewe mwanachunya, ijenge Chunya kwa kulinda, kutunza na kudumisha miundombinu hiyo ili fedha inayopatikana katika bajeti nyingine iweze kujenga miundombinu mingine kwa faida yetu wananchi wa Chunya na hata wananchi wengine.